Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Habari mkazi wa Arusha, habari mtazamaji wa Kismaty TV. Karibu sana ili uweze kufahamu kile ambacho tunakuletea kwa siku ya leo. Leo tupo Ngaramtoni hapa jijini Arusha. Ni mwendelezo wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Wakati tunaendelea kuelekea katika sikukuu ya mwaka mpya, tumebakiza siku chache sana hivi ili kufikia. Lakini sasa nikwambie kitu, kwa sababu kuelekea tarehe 1 tuna jambo zito sana hapa Ngaramtoni. Lakini Ngaramtoni tunapozungumzia, tunazungumzia eneo moja tu la Baobab Grill Lodge and Bar. Hapa utapata kufahamu mengi sana ambayo yanaendelea, lakini pia ni kiwanja kikubwa sana na kizuri cha burudani unapokuwa hapa Ngaramtoni. Lakini unapofika Arusha, tamani pia kufika Ngaramtoni. Sasa juzi wakati tupo kule Oldonyo Sambu, nilikwambia hivi kwamba nitakwambia kitu kizuri sana kuhusiana na Baobab. Na leo tumefika katika eneo hili ili tuweze kukufahamisha vizuri nini ambacho kinaendelea hapa. Kabla sijakwambia tarehe 1 kuna tukio gani hapa, tazungumza na meneja wa Baobab, atanielekeza mambo mengi sana ambayo yanafanyika hapa, alafu tutakwambia tarehe 1 nini kinafanyika hapa. Tutakuja pia kuzungumza na mkurugenzi, atatuambia nini ambacho kinafanyika hapa. Hii ni Kismaty TV, mimi ni Jerry Michael, fuatana nami hapa. Na moja kwa moja kama unavyoniona hapa, nimekaa na meneja wa Baobab Grill Lodge and Bar. Mambo vipi bwana?
Mambo safi, karibu sana.
Meneja, naona umependeza vizuri kabisa.
Ni kawaida ya staff wa Baobab kupendeza, na kama unavyoona hapa tuko eneo la bar. Tuna vinywaji tofauti ukianzia na soft drinks, kuna juice, kuna maji, kuna spirit, kuna gin, kuna vodka, whisky, brandy, kila kitu unachohitaji unaweza kupata Baobab Grill and Lodge.
Okay. Wanakufahamu kwa jina gani?
Kwa jina naitwa Amani Mbwambo, manager wa Baobab Grill and Lodge.
Meneja Amani maana yake. Tunafupisha tu hivyo.
Ndio, uko sawa.
Okay. Baobab ipo hapa Ngaramtoni, lakini wengi pengine wanafahamu ama hawafahamu. Sasa tunataka kufahamu vizuri nini ambacho kinafanyika hapa, lakini sisi tumevutiwa na mandhari ambayo tunaiona hapa, lakini pia kile ambacho kinafanyika hapa ikiwemo pia huduma nzuri ya chakula pamoja na vinywaji. Lakini wewe kama meneja tueleze vizuri nini kinafanyika hapa.
Huduma zetu ziko kwa siku 7 kwa wiki. Mimi kwa kila siku. Kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi inakuwa normal days. Unaweza ukaja ukapata chakula, vinywaji na huduma ya kawaida. Lakini Ijumaa tuna live band, music, vinanda inachezwa na ngoma za kitamaduni kama unahitaji unaweza ukapata. Jumamosi tuna nyama ya mbuzi inachomwa in Masai style. Nafikiri unafahamu. And then Jumapili tuna special ambayo ni tunasema ni Mbege Day. Na siku zote hizi tunakuwa na music live band au msanii tunamuita ana perform.
Okay. Sasa nataka unifafanulie vizuri hapa kuhusiana na mbuzi wa Kimasai ama supu ile ya Kimasai, lakini pia utanielekeza pia na namna nyingine ambayo inafanywa hapa. Mtazamaji, tunachotaka kufahamu ni kile ambacho kinafanyika hapa, lakini tueleze vizuri hiyo mbuzi Masai inakuwaje kuwaje?
Mbuzi Masai ni mbuzi ambaye anachinjwa kama kawaida, anawekwa kwenye stick, zinakuwa kama in V style, zinachomwa, alafu kunakuwa na supu ambayo inakuwa na dawa na supu nyingine ambayo haina dawa. And then tofauti na hapo, kama upendi mbuzi, tunakuwa na tunaweza tukasema kitimoto, tuna samaki, tuna nyama choma kawaida, tuna mishikaki, tuna supu ya ng'ombe, tuna supu ya kuku, tuna makange, kila aina ya chakula ambacho unaweza ukajisikia kupata. Karibu sana Baobab Grill and Lodge.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia hapa meneja Amani amezungumza akasema kuna mambo mazuri sana hapa, hususan supu ile yenye dawa ya Kimaasai ambayo pia unapata kupitia mbuzi, lakini vile vile pia amesema kuna ngoma mbalimbali ambazo zinafanyika hapa hasa wakati pia wa weekend. Lakini kitu kingine, kuna mbege bwana, ndani ya baa hii kuna mbege special. Sasa nataka nifafanulie vizuri vitu hivi vikoje. Amani, tuambie bwana vizuri kabisa, mtazamaji akapate kusikia.
Tuanze kwenye mbuzi. Mbuzi kama kawaida Masai style, tunaita Masai style, inachomwa na kuni, na kama ni mbavu tunaweka stick, zinakaa in V style. Zikiiva, kama mteja anakuja anaweza kaoda Kama nataka mbuzi, kama unaweza kuja ukija unasema labda nataka mbavu, chukua mbavu yako nakuja ukachukua mezani, hatukatii kule. Unakula kitu uji, tunasema uji, yani kitu ambacho unakiona.
Okay.
Na supu ni supu ya kawaida ile, mchemsho. Na kuna supu ambayo ni plain, inawekwa dawa. Hiyo kwa ajili ya wanaume kutotoa uchafu, unaelewa tena, ili uwe strong kidogo.
Hapa pia mambo ya wanaume yapo eh? Yaani yako vizuri kabisa. Pengine maanake unajua ukishaanza kusema habari ya dawa, mtu anaanza pia kufikiria mambo mengine, lakini pia wengi huwaga wanamalizia tu pale na wanaume mambo yanakaa vizuri. Na wewe umemalizia pia hivyo. Bila shaka basi ni kwa sababu ya kazi nyingi na mambo mengine, si ndio? Au kuna nini? Mtazamaji wa Kismaty TV, bado tupo ndani ya Baobab, tunaendelea kukufahamisha mengi ambayo yanaendelea hapa. Lengo kubwa ni wewe uweze kufahamu pia kuna kiwanja kizuri cha wewe kuja kutulia hapa hata na familia yako, lakini pia na marafiki zako. Sasa nilikwambia pia tutaenda kuzungumzia kuhusiana na lodge yenyewe. Hapa kuna mahali pa kupumzika vizuri kabisa. Sasa Amani, tuambie, unapoingia lodge kule tunakutana na nini?
Hapa Baobab Grill Bar and Lounge, ukiingia lodge utapata room za kutosha. Tuna room 7. Zote ziko self contained na ziko well equipped. Zina hot shower, kuna telephone, tuna TV ndani, kila kitu utapata. Na huduma service 24 hours, kwa sababu kuna mhudumu ambaye analala hapa kwa ajili ya service ya watu wote.
Kabla hatujatoka humu ndani VIP, nizungumze pia, kuna moja ya mteja hapa aniambie anajisikiaje kupata huduma nzuri akiwa hapa ndani. Bwana, fuatana nami hivi nizungumze na mteja hapa. Mambo vipi?
Chai.
Mambo yanakwendaje?
Kwema.
Nakuona umechill hapo, umetulia vizuri kabisa.
Yeah, you're right.
Okay, unaitwa nani?
Frank Mjema.
Wanakutambua hivi, unatoka hapa hapa Ngaramtoni au unatoka wapi?
Ngaramtoni hapa naitwa Frank Mjema, kwa jina lingine maarufu Kimwaga.
Ah, Kimwaga. Uwaga unamwaga nini?
Yeah. Yaani kumwaga kwangu ni kama hizi soda ninazomwaga hapa. Yaani hizi hapa ndio ni mpango mzima mimi.
Ah, unamwagia tumboni sio?
Yeah, tumboni.
Ah, sasa nikasema unamwaga wapi, kumbe unamwaga tumboni.
Yeah. Yeah, tumboni.
Ah, okay. Unapofika hapa ni mara yako ya kwanza kuja au mara zote una enjoy hapa?
Ah, yani the way hapa kama hapa. Sisi tunavyofahamu sisi. Hapa ni sehemu ya usalama, ni sehemu ukiwa na kitu chako cha kutaka kunywa hata ni soda au nini, unapita hapa, unakunywa hapa kwa sababu kuna usalama na kila kitu. Na the way unakuwa uko comfortable kwa sababu unajua kwamba naenda sehemu fulani ambayo hiyo sehemu nikifika hapa nitajua nitakunywa nini, utakula nini, lakini uko salama, utaondoka ukienda mzima.
Unapofika hapo unahudumiwaje? Kwa sababu maeneo mazuri pia ni huduma.
Ah, yeah.
Kuanzia pia watu wanaokupokea hapa, wahudumu, unawaonaje?
Ah, the way mi naona tunapofika tu kabla hujakaa ile kwanza kabla hujakaa unaambiwa karibu. Ile karibu kaa hapo. Ukishakaa unaambiwa tukuhudumie nini? Kwa hiyo utatoa mhudumu wako, yaani jinsi the way kama unataka nini, kama ni soda, maji, nini, bia, nini, the way, yani hivyo itakuwa ni kila kitu. Mpango mzima.
Okay.
Yeah.
Haya bwana, shukrani sana. Endelea kuenjoy hapa kwa sababu naona pia unaendelea kupata upepo mzuri sana ukiwa hapa.
Yeah, yeah.
Okay, unawaambiaje watu hapa?
Mimi na ah,
Sasa tarehe 1 pia kuna shughuli kubwa inakuja kutokea hapa.
na kweli.
Muda sio mrefu pia tutaambiwa hapa na mkurugenzi, lakini atatufahamisha kuhusiana na show kubwa ambayo inakuja kufanyika.
Yeah.
Unawaambiaje?
Mimi nawaambia hivi, wa karibu waje tushirikiane, tuenjoy, basi. Sina mambo mengine.
Anasema waje, mje, mkaribie, tuenjoy, basi.
Yeah. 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 Basi.
Bwana bye.
Asante.
Na mtazamaji, mara baada ya kutoka ndani tumetoka nje hapa, na eneo hili ndipo ambapo wageni wanaofikia nje ama VIP wanakaa, lakini kuna maeneo mengine nitakuonyesha baadaye kidogo, ama utaendelea kuyaona hapa. Lakini kubwa zaidi nazungumza sasa na mhudumu. Meneja Amani alituambia bana, unapofika hapa kuna wahudumu ambao wako vizuri sana, wapo smart, lakini pia wamependeza na vile vile wanaweza kuzungumza na wewe kwa bashasha zote na wakaweza pia kukuhudumia unavyotaka. Sasa nipo na moja ya mhudumu hapa, na kama unavyomuona mhudumu mwenyewe hapa, pengine unajua kuna vitu vinajieleza vyenyewe bana. Ukishaangalia tu hivi unaona kwamba mhudumu mwenyewe yuko vizuri hapa, amechangamka, lakini pia anaonekana so beautiful, lakini pia amejipanga kwa ajili ya kuhudumia wateja hapa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anna Shani.
Sauti, sauti.
Naitwa Anna Shani.
Ana Shayo.
Ndiyo.
Okay, Ana, wewe ni mhudumu hapa.
Ndiyo.
Sawa. Unapokuwa hapa wewe kazi yako kubwa ni nini?
Kazi yangu ni kuhudumia wateja na kuwakaribisha vizuri. Ndiyo.
Wateja huwaga wanafika hapo, wengine unakuta mtu anakuja hapa na stress zake, mwingine anakuja hapa na mawazo yake tu, mwingine na furaha zake. Anapofika hapa, cha kwanza mnampokeaje?
Tunamkaribisha vizuri tu. Ndiyo.
Aha. Na mnamhudumia, anapata sehemu yake ya kukaa na mambo mengine mengi. Sasa wakati wa sikukuu kama hizi mnajipanga vipi?
Sehemu za kukaa zipo nyingi nzuri. Kuna sehemu ndani kule. Kuna kwenye makuti kule pako sehemu nzuri za kukaa. Ndiyo.
Okay. Unafanya hivi wewe tu ama pamoja na wahudumu wengine?
Tunafanya hivi kwa na wahudumu wote. Ndiyo.
Okay. Tunaelekea mwaka mpya sasa, kutakuwa na mambo mengi yanakuja. Nini ambacho unawaambia watazamaji? Sasa kwa sababu unawaambia watazamaji sasa waangalie kule, waambie kitu kuhusiana pia na jinsi ambavyo mnajipanga pamoja na mambo mengine. Waambie.
Tunapoelekea katika msimu huu wa mwaka mpya, kutakuwa kuna mambo mengi mazuri sana. Vinywaji vipo vya kutosha, vya baridi, vya moto, juisi, kuna kitimoto, nyama choma, kuna lodge pia kwa ajili ya kupumzika kama mtu utakuwa umechoka, wasanii watakuwepo, hivyo.
Okay.
Ndiyo.
Sasa kuna mambo mengi kumbe umesikia eh? Wasanii watakuwepo tarehe 1, lakini pia unaambiwa kuna huduma mbalimbali, utapumzika hapa, na nilishakwambia kwamba ukifika hapa hakuna kurudi nyumbani kwa sababu kuna eneo zuri sana la kuweza kukaa hapa. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, karibu.
Okay, asante sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.